Sasa umepata maendeleo, umepata mwekezaji ila bubu, eh? Ah, sawa. Kuna mtu wa ishara huko. Wewe si hela hizi nazo tumezikosa. Bwana njoo. Nilikuwa nakuja huku huku.
Kago naye. Inakuwaje kwanza vipi?
Wewe si mtu wa ishara? Mtu wa ishara bubu.
Kwani kuna tatizo na undine?
Kama unavyonijua mimi mwenyekiti vijana hapa mtaani. Tumepata mwekezaji. Unaona? Ila mwekezaji bubu. Wewe kwenye mambo ya ishara unajua.
Kago Mwarabu naye Kago naye. Waarabu na Kago mabubu na undine.
Huyu mwekezaji bubu. Sasa wewe si unajua mambo ya ishara?
Vitu hivi nimefanya hivyo ndio.
Sasa cheza hela hii.
Sasa ndi hapo nimemsoma ndi.
Umeelewa hapo? Umeelewa? Sasa hiyo ndio hela.
Hii nimeisoma kweli inaelekea.
Japo umesema nimeona kama mambo ya nani.
Anakwambia katoka huko na yeye nani amekuja hapa kaniambia nataka kuwekeza ndi. Sikatoka kwenye ndege huko.
Sasa sikia, piga cha juu.
Sasa mwamba huu unajua anatakaje Kago? Anauliza sasa. Kiasi. Ili tuagizane unataka kingapi?
Kaja kwenye mfumo, kaja kwenye mfumo.
Mbona kaja nondi naye? Alafu mwanangu idili.
Sasa sikia. Hebu muulize yeye, yeah. Ana bei gani sisi tuongeze.
Mwamba wewe. Hii hela ipo jipa hili.
Sasa sikia, eka milioni 5, milioni ngapi? Eka 6.
Ana hela unekago nondi naye.
Eka milioni 8. Eka milioni 8.
Wewe utampiga nani kumbe?
Piga 8.
Wanangu milioni 8. Ndevu zisipagaishe wanangu, mimi mwenyewe mpigaji mzuri. Yaani ni dili la watu, sema mimi nimelivalia njuga kujifanya nimetokea Oman.
Umepata wokovu?
Wokovu vipi babu? Wewe kula isikia.
Wewe si ulikuwa mwekezaji, rudi kwenye ububu. Wewe sikia, ongea naye tena.
Ngoja, ngoja, ngoja. Tuendelee.
Sasa sikia.